Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi. Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi.
Tuendelee na kazi kwa ujasiri, ubunifu na kasi, nje na ndani. Malkia mwenzangu wa nguvu, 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 nguvu. Malkia mwenzangu wa nguvu, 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 nguvu. Malkia mwenzangu wa nguvu, jasiri, mchapa kazi, mbunifu, mahiri. Malkia mwenzangu wa nguvu, jasiri, mchapa kazi, mbunifu, mahiri.
Wamama wazuri, naomba tusimame, naomba tusimame tunapoenda kukata keki pamoja na kufungua champagne.
Kujiamini ndo zetu, tena za viwango wo. Tujitume tufikie malengo, tushikane tuongeze na mwendo.
Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi.
Malkia mwenzangu wa nguvu.
Tuna grupu la maadmin. Maadmin, naomba tuweze kuwatambua popote mlipo, naomba msimame. Wamama, makofi na vigelegele. Sambamba na maadmini, naomba tuwatambue walezi wetu. Naomba mnyanyuke tupungie mikono kabisa juu hewani kabisa. Namna hiyo, mama zetu wazuri, hawa ndio ambao wanatulea katika makundi. Wako kwa idadi takribani 10, lakini muda huu wako wawili. Karibuni sana wamama, mmependeza sana. Naposema kwa habari ya maadmin, hawa ni viongozi ambao wanatuongoza katika makundi manne ya Umoja wa Mama wa Goba. Kipekee sana wamekuwa wakituunganisha katika mitandao. Kwa hiyo tunawapa heshima kubwa kwa sababu wao ndio wanafahamu umoja huu ulianzaanzaje. Kwa tunaposikia kwa habari ya admin, tukampa heshima yake. Ni mtu mmoja ambaye anaongoza watu takribani wamama 800 wa Goba hii. Kwa hiyo ni wamama, ni wadada na wamama ambao heshima yao, nafasi yao ni kubwa sana katika sherehe hii, kwa sababu kama si wao sisi tusingekuwapo hapa.
Asante, asante MC mwenzangu Wendo. Wakina mama oye! Grupu A safi! Grupu B je? Grupu C safi! D je? Mmewafunika A kweli kweli. Jipongezeni kwa makofi na vigelegele. Awali ya yote nimefurahi kuwaona akina mama. Mgeni rasmi, tunashukuru kwa ujio wako, tunakupenda, karibu sana. Wakina mama mmependeza kweli kweli, yaani mmeupamba ukumbi haswa, imependeza sana. Basi naomba nifanye kazi iliyonileta hapa mbele. Women's Corporate wa Mama wa Goba. Grupu hili lilianzishwa rasmi mnamo mwaka 2015 chini ya uongozi wa admins wanne likiwa na wamama 36 na kufanikiwa kuzaa magrupu mengine matatu yakiwa na members zaidi ya 200. Hadi sasa tuna grupu A likiwa na members 170, tuna grupu B likiwa na members 208, tuna grupu C likiwa na members 225 na tuna grupu D likiwa na members 246, jumla tukiwa wamama 850 chini ya admins 12 na mama walezi 6. Malengo ya grupu: kupeana taarifa mbalimbali za kijamii, kupata taarifa mbalimbali zinazotokea ndani ya nchi na nje ya nchi kwa haraka zaidi, kushirikiana kwenye huduma za kijamii kama vile huzuni na furaha. Tukisema huzuni, tunasema ni endapo utafiwa na mzazi, mkwe, mume, mtoto na msiba wa malangoni, wamama watakufariji na kukupa mkono wa pole ambao kila mama Atachangia kiasi cha kuanzia shilingi 3,000. Tukisema furaha ni kuungana na kushirikiana kwenye sherehe inayofanyika mara moja kwa mwaka kama hii ya leo. Faida ya ushirikiano huu: kupata huduma za kijamii kwa urahisi kama nilivyosema mwanzo. Mfano, tuna wafanyabiashara aina zote, hivyo ukihitaji kitu chochote ukiuliza kwenye grupu tu unapata kwa urahisi. Shukrani. Uongozi unapenda kutoa shukrani zetu kwa wamama wote wanaopenda ushirikiano na muungano kwa kufuata sheria na utaratibu wa grupu letu. Tunamwomba Mungu atulinde na kudumisha umoja wetu udumu milele. Corporate oye!
Oye!
Asante MC.
Asante sana, nashukuru mno.
Asante sana DJ, kama tulivyowaona jamani mbele yetu, hawa ni maadmin, tunaweza kuwaita pia founder member wa Goba Women Corporate.
Kiuhalisia ama maendeleo kwenye kata husika ndio mlezi, ndio mtengenezaji wa vikundi kwenye kata yake. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kile ambacho mmekifanya, na naamini kwamba mna malengo makubwa kwa yale ambayo mmeyapanga mpaka mkaamua kuwa na vikundi. Nimefurahi kusikia kwamba kuna vikundi kwenye kata yangu ya Goba, kwa sababu vikundi ni wadau muhimu sana wa maendeleo kwenye kata yangu. Niwahamasishe tuvifanye vikundi vyetu vitambulike na kata yetu ya Goba. Karibuni sana kwa ushauri wowote, karibuni sana.
Asante sana mama yetu mlezi, mama maendeleo, tunashukuru.
Asante sana, asante mama yetu.
Makofi mengi na vigelegele wa mama wa Goba.
Mgeni rasmi, mwenyekiti wa kina mama, makatibu na wageni wote, habari ya saizi. Naitwa Mwalimu Kisuka, nawashukuru kwa nafasi ya adimu yenye tija kwenu ambayo nimeipewa. Ni ya kuongelea kitu kinaitwa media marketing, lakini naenda kwenye digital marketing. Tunaposema digital marketing, naenda kwenye eneo la matumizi sahihi ya simu yako. Kwa digital marketing ni namna ya kutumia simu yako kwa usahihi kwa kutangaza biashara ulio nayo, hasa sehemu ya Instagram. Instagram imekuwa na manufaa makubwa sana kwa watu wengi sana, japo kuna FB, kuna Twitter, kuna email, kuna Telegram na vingine, lakini naenda kuongelea sana sehemu kile cha Instagram, kwamba wengi tumekuwa tukitumia Instagram kwa kuposti picha zetu za familia zetu za maharusi. Ni wachache ambao wanaitumia kuposti biashara yao. Naomba nibadili mtazamo wako kuanzia leo kwamba ukaposti biashara yako zaidi kwenye Instagram kuliko kuposti picha zako wewe mwenyewe. Cha kufanya, tengeneza akaunti rasmi kwa ajili ya biashara. Usichanganye biashara zako na picha za familia yako. Kama product yako ni keki, basi kwenye akaunti yako ya biashara ziwe zinaonekana ni keki na namna mbalimbali za keki na sehemu ulizohudumia keki. Sio unaposti keki, mara umejiposti wewe, mara umeposti watoto wako, unamchanganya mteja. Hata kama leo huna biashara yoyote, nenda Kariakoo, tafuta biashara unayoipenda. Kama ni ya suti mwanamume, kama ni nguo za kike, amua nataka nifanye biashara ya vitu fulani. Then tafuta maduka ambayo yanauza vile vifaa, elewana na mwenye duka kwamba mimi nataka nikutafutie wateja. What you do, mama wa Goba, unakuja kwa mama wa Goba, unatangaza kwamba mimi kuanzia leo nauza saa. Yule mtu anakutumia picha za saa alizonazo, wewe unapost kwenye akaunti yako ya biashara, wanaziona. Mtu anakuambia nataka saa hii naitaka. Unawasiliana na mwenye duka Kariakoo, saa hii ni bei gani? Atakwambia labda ni 100,000. Kwa sababu ni biashara, wewe utamwambia mteja hii saa ni 125,000. Ile 5,000 ni ya nauli, ile 25,000. Anakwambia niletee. Unaenda Kariakoo kwa mwenye saa, unanunua ile saa, unamletea mteja, anakupa hela. Hujafanya biashara? Wamama wa Goba nimewaletea hii kwa sababu nyewe ni muhimili mkubwa sana wa familia zetu.
Tumefanya. Sana.
Nawashukuru sana. Thank you.
Asante, tunashukuru sana.
Thank you MC.
Wazazi wenzangu, maana mimi ni mwalimu lakini ni mzazi vile vile, karibuni kwenye malezi ya watoto wetu. Ni dakika chache nimepewa, japo nilitamani kuongea Lakini pia ni kipindi kigumu sana. Tunasema hichi kipindi cha miaka 6 ni kipindi wanaanza kujitambua kwamba mimi ni msichana, nataka nikae kama msichana, mimi ni mvulana, nataka nikae kama mvulana. Katika lugha ya kibiolojia tunasema wanaingia kwenye libido. Kwa hiyo zile hisia za usichana na hisia za uvulana ndipo zinapoanzia, na ndipo watoto wengi wanapoanza kupata matatizo, kwa sababu mtoto wa kike anakuwa anapenda sana ile jinsia ya pili, kama kuna anko, kuna kaka, yani anapenda ukaribu zaidi na anko. Sasa wale maanko saa nyingine hawajui kwamba ni stage mtoto anapitia, wanajikuta wanawafanyia vitu ambavyo sivyo. Je, wakati unapokea ile mimba ulikuwaje? Ulichukia?
Hapo ndipo tunapokoseaga madam.
Ulifurahi? Ulifurahi? Ulichukia? Je, baba yake alikukwaza? Yale makwazo ya baba yote ulikuwa unayasema. Kile kiumbe kilichoko tumboni kinasikia kila kitu. Kwa hiyo yale malalamiko yako ukiendelea nayo, yule mtoto anazaliwa anakuwa ni hivyo hivyo, anajitenga, hana furaha, wanasema mtoto mbona hawezi kujifunza, kumbe ni yale aliyoyapitia. Je, alivyozaliwa alipatia shida gani? Aliumwa sana? Alikunywa dawa nyingi? Sasa ikafika kipindi cha kujifunza, vitu haviingii kichwani, tunaanza kumchapa. Kumbe maskini sio kosa lake, ni kosa la mazingira aliyopitia toka anatungwa mimba mpaka anazaliwa. Miaka zaidi ya 20 ya kukaa darasani. Kwa hiyo kipindi cha miaka 2 mpaka miaka 7, waacheni wawe watoto. Waacheni wawe watoto.
Makofi na vigelegele.
Asanteni sana.
Asante.
Asante sana MC. Nafikiri mmesikiliza kwa makini sana makuzi ya watoto chini ya umri wa miaka 7. Sasa watoto hawa kila umri anaofikia ni tofauti na ule wa jana. Mtoto wa miaka 7 ni tofauti na mtoto wa miaka 8, tofauti na mtoto wa miaka 9, na wote wana tabia tofauti. Sisi wote humu ni wazazi. Tukijua hizi tabia tofauti tofauti za kila mwaka, tuna wakati mzuri sana wa kuwasaidia watoto wetu wakue katika maadili ambayo tunatarajia watoto wetu wawe hapo baadaye. Wazazi wenzangu, wamama wenzangu, sisi wamama ndio tunaolea watoto. Watoto wetu wakifikia umri wa adolescent, kwanza kabla hata hawajafikia huo umri, tukae nao chini, tuzungumze nao, tuwaeleweshe kwamba wanapokuwa watakutana na changamoto gani katika maisha yao, watakutana na magrupu ya aina gani katika huko wanapoenda katika safari yao. Tunapowaelimisha watoto wetu, tusitumie lugha ya ukali, kwa sababu unapomfanyia mtoto ukali, ataogopa kuwa karibu na wewe, ataogopa kukuambia kile kinachomsibu moyoni mwake.
Kwa jina naitwa Dr. Clementina Kairuki, nafanya kazi hospitali ya Kairuki kama daktari bingwa kwa mama na wajawazito. Ugumba ni tatizo ambalo kwa kweli limekuwepo siku nyingi, sio limeanza leo. Labda nikiongelea kidogo tu ukubwa wa tatizo hili la ugumba ni kwamba kwanza Shirika la Afya Duniani lilitangaza huu ugumba kuwa ni ugonjwa wa magonjwa ya uzazi mwaka 2009, na baadaye mwaka 2010 ikatangazwa kuwa ugumba ni janga la kimataifa. Actually ni mojawapo ya majanga matano ya kitaifa ya ugumba. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo mchezo au kidogo kidogo. Sasa nitaongelea kidogo kuhusu sababu za ugumba au infertility. Kubwa ni kizazi chenyewe ambacho ndio mtoto huwa anakaa, alafu kuna mirija. Mirija inasaidia kupeleka mbegu karibu na mwisho kule ambako mayai yakiingia ndio ujauzito yataungana, ujauzito utatokea, na ujauzito kupitia kwenye mirija ile ile utarudi kwenye kizazi na kuweza kutunga pale. Lakini pia magonjwa ya zinaa. Matatizo mengine ni ya homoni ambayo ni maarufu sana, ni kama tuna mama tuna homoni za ambazo zinatumika wakati wa kunyonyesha, uvimbe, Maarufu fibroid, najua hamna mtu ambaye asiyejua fibroid, ambapo ni viuvimbe ambavyo vinaweza vikapatikana kwenye kizazi. Tatizo lingine katika wanaume pia uvutaji wa sigara ambao unaweza ukasababisha kufanya mbegu zisiwe za ubora unaotakiwa, lakini pia mimba ikitunga inasababisha mimba zile ambazo zinaharibika haribika. Ni matatizo ya jamii. Kwa hiyo unapofanya ujasiriamali, unapata hela, unajenga jumba, unanunua magari, lakini kama hamna mtoto nyumbani, kwa kweli inaumiza sana. Watu wengi wanataka kujiua, watu wengi wanaishi maisha ambayo sio amani, wanaachana na waume zao. Kwa hiyo tujitahidi sisi tufanye kitu unique katika Tanzania, tuwe wanawake wa kwanza ambao tuliliona na kuanzisha bima ambayo inashughulikia masuala ya uzazi, lakini especially masuala haya ya ugumba. Asante sana kwa kunisikiliza.
Maadmini nimewaona pamoja na wadhamini pamoja na akina mama wote, habarini za mchana. Lakini vile vile nimeona kuna majirani zetu. Mimi huwa nina salamu nasema rafiki wa mwanamke ni mwanamke na jirani wa mwanamke ni mwanamume. Kwa hiyo majirani zetu, habarini za mchana. Kuna kazi kubwa sana unapoambiwa ujitambulishe, lakini naomba nianze kwa hivi. Ninahisi humu ndani ninaweza nikawa mimi ni mkubwa kuliko wote au mmoja au wawili wamenipita. Nina miaka 59 na miezi kama 8 9. Kwa hiyo mnipigie. Kwa hiyo shikamoo inawahusu na marahaba inanihusu. Marahaba, manake natimiza miaka 60 mwezi wa pili tarehe 5 mwakani. Kwa hiyo mimi hapa kama introduction inaanza na hivyo. Ya pili ikija kwenye ishu za harakati, nilianza nikiwa msichana mdogo sana, na wakati wa maandalizi ya Beijing mimi nilikuwa organizing secretary wa NGOs katika participation ya Beijing. Kwa hiyo if anything, haya mambo niko nyumbani, ndio maana mtaniona ni mwenzenu, kwa sababu hizi ni ishu zangu na ninajijua, pamoja tunatoka. Shida za watoto wetu mashuleni, mavyuoni tunazifahamu. Na ukweli nimefurahi namuona dada Ruthi pale, tuko naye, Mariam tulikuwa naye, lakini Ruthi ndio hasa wale watoto ambao wana shida za ziada. Tulikuwa yeye alikuwa ni kansela pale, lakini ukweli wake atausema. Watoto wengi walikuwa wanajisikia uhuru kufunguka kwangu. Sasa nilikuwa nafikiria kitu kizuri kama tunavyoona mlichoamua kukifanya, akina mama sio tu kupika na kupakua, akina mama sio tu kusema unashughulikia familia yako, lakini hata ile jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo na kitu kikubwa ambacho tumeongelewa, nadhani kufundraise kwa ajili ya kusaidia watoto wetu mashuleni. Ninajua huku kwenu sijui mna shule zinaitwa Goba Mpakani, Goba nini, ambazo mara nyingi utakuta watoto wanaokwenda kule ni wale ambao ni wahitaji. Sasa sijui tutakwenda kivipi, manake mimi niombe niulize, twende kimeza meza au kivipi vipi? Wadhamini wangu naomba mje hapa, maadmini nawaomba mbele.
Meza ya maadmin,
Tumetafuta njia mwafaka. Umesema katoni moja linauzwa shilingi ngapi?
mambo yameanza, mambo yameanza.
100,000? Haya jamani, boksi yani hili ambalo ndani zinakaa pedi 60 ni kama 180,000.
Mbele yenu ni admini nani? Admini nani? Timu safi moto! Kama ni timu safi na kuomba hapa mbele. Kama ni timu safi na kuomba hapa mbele. Usiniangushe. Tunaanza fire fire fire. DJ niletee timu safi, DJ niletee timu safi.
Jamani,
I don't get that lot.
Sofi, dada mwenye duka lake la vyombo Goba. Mambo safi sana, mabakuli, sufuria, vijiko, sahani, mazagazaga yote unapata kwake namna hiyo.
DJ, hebu naomba uwatoe York Sisters.
DJ, niondolee hawa watu tuingie kwenye programu nyingine. Mwenyekiti wetu, natamani utuambie tumefanikisha boksi ngapi? Ngapi? Asante. Asante sana. Hii ndiyo kamati. Labda nitoe maiki na mimi nipate picha. Asante sana kamati. Kabla hamjaondoka, kamati wapendwa, Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa na nzuri na ngumu ambayo mmeifanya. Tunamfahamu mwenyekiti wetu. Nikisema tutambulishane kwa majina tutakesha. Kama mtakuwa mmeniridhia, seme tu ukumbi umefurahi kwa kazi kubwa na ngumu mnayoifanya. Kamati yangu, Mungu awabariki sana. Poleni sana kwa kazi ngumu mlioifanya. Kwa kweli, kwa namna moja ama nyingine mlihatarisha ndoa zenu, maana mpaka saa 6 usiku tupo kwenye vikao tunajadili shilingi 20,000 ya mama acheze bendi, ale mziki, akae kwenye ukumbi wa kiyoyozi namna hii. Kamati, Mungu awabariki sana. Naomba nitambue uwepo wa katibu wetu. Katibu ametubeba sana, amefanya kazi kubwa na ngumu sana. Dada yangu, naomba usogee mbele, Mungu anakuona. Tunashukuru Mungu, umekuwa mwaminifu, umefanya kazi kubwa na ngumu na ngumu sana. Kama kamati tunaomba tukufute jasho. Umefanya kazi kubwa na ngumu. Tulikuita usiku ukatusikia, tulikuita asubuhi ukatusikia, ulitumia mafuta yako, ulitumia na wakati mwingine Baba Chacha alikuwa akifoka, uko wapi saa hizi? Lakini ulituvumilia. Mungu akubariki sana dada yetu, dada Esther. Mungu akubariki, tunakupenda kuliko unavyofikiri. Naomba niokoe muda. Mama yetu, Mama Ndibalema. Mama, najua unashangaa, tunakupenda mno. Katika wakati tunatafakari tutakula nini, tutafanyaje, Mama Ndibalema akasema tulieni, msitumie nguvu, nina uzoefu, nina ujuzi. Huyu mama ana katara yake hapa mjini Goba. Huyu mama anaweza kusha mpaka watu 1000, 2000, 3000. Anaweza kurusha mpaka Diamond Jubilee. Mnaojua ule ukumbi mtasema tupo Mlimani City yote kule, analisha makumbi makubwa makubwa. Katara moja safi sana. Mtoli mliokula ni kwa udhamini wake. Mama yangu, Mama Ndibalema, tunakupenda sana, tunakupenda mno mno. Esther pamoja na Mama Ndibalema, Mungu awabariki. Kamati, ninaomba niwashukuru sana. Karibu mwenyekiti. Tulikuwa na Tukuyu Water. Tukuyu Water tutatambulisha pia, alikuwa hayupo. Kama nitaridhia, kwa sababu naambiwa kwamba ana chochote cha kutushika mkono, ninaomba nimpe nafasi ya kipekee aweze kuzungumza. Kaka yangu karibu sana, aweze kuongea maneno machache sana. Wakati huo watu wa bendi naomba mjiandae.
Sikutegemea kitu nilichokiona. Nilipoambiwa kutakuwa kuna event ya wamama wa Goba, nilichukulia kawaida. Dadangu Fina alinifuata akaniambia tunaomba kama unaweza ukatudhamini maji, nikamwambia it's okay, nitafanya. Lakini nilichukulia kawaida kwa sababu ya ratiba zangu zilikuwa nyingi kidogo leo nikachelewa. By the way, nashukuru. Nawashukuru sana. Nimefurahi kufika hapa. Kwa majina naitwa Obedi Kabungo, ni meneja wa Tukuyu Springs.
Bie, shilingi ngapi? Amevaa suti. Hii ni suti au ni casual? Sijui casual, mimi sielewi. Hii ni casual eh? Yes. Na kaka hapa yuko kwenye casual, watoto wa mjini. Ehe.
Kwenye mchango atakaochangia nitaweka moja yake, kama sema nusu, maanake nusu ya kateni hapana.
Anaenda kutoka. Kaka ameniambia ataweka laki ngapi?
Sio.
50,000. 50,000 kwa mantiki hiyo itakuwa ataweka shilingi 50,000 nyingine, itakuwa ni shilingi 100,000 kwa Tukuyu Spring Water. Makofi na